Kasaco TV, we make it happen.
Okay, mabibi na mabwana, habari? Natumaini mpo salama.
Hawajambo.
Sisi pia tupo salama, au unasemaje?
Ya, si tuko poa kama mnavyotuona hivi, msione kinyonge sana. Si unajua ni asubuhi tena eh? Bado ni morning.
Asubuhi ya furaha. Unajua nyota asubuhi inavyong'aaga wewe.
Eh, acha kabisa sikwambie mtu.
Yaani nyota ya asubuhi inang'aa afu mambo fulani hivi ente ente sana.
Mm.
Ah, vipi labda ndugu yangu?
Yeah, of course.
Ah, hii hapa ni stori zetu eh? Stori zetu hizi.
Usije ukajisahau ukafikiria hawa vipi hawa wanafanya kipindi wenyewe kwa wenyewe. Hii ni stori zetu. Unaweza ukapiga hata na wewe pia ukiwepo huko au sisi kama sisi hapa unavyotuona.
Hata video call tu tunakupigia.
Ya, tunafanya stori zetu.
Ah, vipi Januari umepokeaje ndugu yangu? Mimi nateseka sana basi, udanganya.
Ah, sikwambie mtu, Januari imekuwa ngumu sana kwa kweli, kwa upande wa kifedha pamebana. Ha, sikwambie mtu,
Ukishazungumzia pesa afu sisi ambao tunaishi na familia, eh? Sisi ambao tuna familia, unadhani tunaishije labda?
acha kwa kweli.
Wanakuja kuangalia, mtoto anakuja kuambia sina kiatu, dada sijui nini na nini, dada nini, dada. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniumizaga, natoka kazini afu nikienda naambia sasa tutakula nini?
Mm.
Mimi mwenyewe achana na mimi wewe.
Unasema tena mimi lakini bado unaanza kufikiria, ah, hapo ni kweli hivi watakula nini hawa watoto wa machali wanakula nini?
Ndio maana najiulizaga.
Mm.
Sasa nikimwambia achana na mimi, afu watakula nini? Naanza kupambana ili wale. Lakini nikija kuangalia njaa sana, afu unajua mtu ambao umeishi mjini, eh?
Shaona. Mm.
Hawezi ukaweka maji ya ugali afu mgeni anakuja unasonga tu ugali. Si bora hata ukaoge.
Yeah, of course.
Bora uoge bana.
Bora ukaoge afu mrudi mpige mastori.
Sasa sisi ambao tumezoea mavuno.
Story story.
Yaani hata tukiweka maji, amna nani mwingine akija tunashare wote.
Yeah.
Maybe hata kinaweza kaisha chochote chakula kabisa kinaisha ndani kabisa kinaisha. Wageni tu wanakula. Unaweza kaamini sasa mimi nakula mawese. Mawese. Hebu jamani tuambie kwanza, hebu comment hapo chini.
Of course mawese.
Mimi nakula mawese.
Ah, wewe unasema mawese.
Januari. Januari natusumbua. Eti naye tuambie Januari imekufikiaje wewe? Mimi kwangu mambo ni makubwa sana.
Kiukweli huwezi ukaamini. Nashindia, unajua ninachoshindia sasa hivi?
Uji wa chumvi.
Yaani bora chumvi kidogo, yani sijui nisemeje.
Au mpaka chumvi haupati siku hizi.
Chumvi tu ni ishi. Yaani nachukua tu maji, unga na viunganisha na korogea korogea alafu najipea ili mradi tumbo ifanyeje? Ikae fresh yani.
Wow. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi leo ni siku ya mwisho ya Januari. Januari bye bye.
I think hivyo. Bye bye kwa kweli.
Unajua tuliambiwa na mwanetu, mume wetu. Mume wenu, mume wenu. Unajua kuna ile mwanamke anaweza anasema pesa zangu ni za kwangu, afu za kwako ni za kwetu.
Mm. Za kwetu.
Sasa shazoea akisema Raston 4G mume wenu. Sasa mimi nastukia.
Ushaona?
Nasi kama mume wetu hapo nimekosea. Kwa hiyo iko hivi. Januari tuliambiwa kuna vipengele vinne. Kuna Januari Pro, Januari Plus, Januari Pro Max, Januari Pro Max Plus.
Ah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hapa tupo kwenye Januari Pro Max Plus. Kwa tunaenda kumaliza.
Plus, yeah. Tunaenda kuimaliza. Yaani kwa kweli.
Tunaanza na tarehe 1 kesho mwezi wa pili.
Mm?
Hebu niambie, hiyo hapo itakuwa ni mwezi wa Valentine Day. Yaani tumetoka kwenye ma Pro Max tumeenda kwenye mwezi wa stress, ndio tuliambiwa mwezi wa stress.
I say. Ah, kwa kweli I say.
Unamposti mpenzi wako, naye anamposti wa kwake, naye anamposti naye.
Naye anamposti mpenzi wake.
Hapo
I say. Vipi kwa upande wako wewe yani unajipangaje kwa hilo, yani kwa tukio hilo hapo?
wewe. Kiukweli mimi kama mimi si, yani hiyo Valentine Day kabisa huwaga sishabiki sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Nikija kuangalia mimi nikiishi kwenye mahusiano, penzi huwa ni jipya kila siku.
Mm. Au sio?
Labda tu yule mtu ambaye niko naye ajipeleke tu hivi mwenyewe, lakini mimi napenda yani kila siku iwe tofauti na siku nyingine, tufanye kama ndo tumeanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Valentine Day hapo inakuwa haina nani, hatukupendana siku ya Valentine Day. Unaona?
Lakini ni siku ya wapendanao.
Ni siku ya wapendanao, lakini sisi ni wapendanao toka kitambo, yani kabla hata hiyo Valentine Day.
Inabidi sasa, yes, inabidi msherekee, mkasherekee penzi lenu kama ulivyozungumzia kuwa nyie huwa mna mapenzi Muda wowote penzi lenu huwa ni jipya muda wowote, kila siku, every time. Kwa hiyo siku hiyo na yenyewe pia inatakiwa iwe hivyo hivyo, msherekee, mchukue sehemu, mkae, muenjoy kama kawaida yenu pia.
Yaani sisi unajua siku hiyo sasa, siku hiyo itakuwa kama siku nyingine tu ambayo tunafanya gani kila siku si jipya. Kwa hata hiyo siku ya Valentine Day itakuwa ni mpya hivyo hivyo.
Yeah.
Na vipi Nyagomani alisema kwa anataka atoke na mtoto Jojo, utatoka naye au?
Au sio? Kwa nini asiwe wewe jamani?
Nilikuwa location mimi na Nyagomani.
Au sio?
Akaniambia hivi, kuna mtoto amletea kabisa atatoka naye, akaniambia kwa atatoka na Black Beauty. Omi, hii hapo uweke.
Wewe.
Nyagomani kasema anatoka na Nay Black Beauty, mimi huyu hapa.
Black Beauty au sio?
Au msije nikuoneshe.
Nionyeshe message tuione, mbona hujaniambia muda ili nijiandae nijipange kabisa.
Simu ipo chaji. Anagharamia wewe.
We, wanawake wanne na ikiwezekana atatoka nao wote, unataka wote waje wanikimbilie mimi huku? Sitaki.
Zuu atakuua.
Ataniua, ataninyonga.
Utakufa wewe. Man.
Ataninyonga na kibaba wake.
Acha. Anakwambia eti, nakuona mke Nyagomani, mke mwenyewe. Mwenyewe kabisa. Kwa hiyo itumia tena wewe hapo siku hiyo kabisa una hela kwako. Unakumbuka siku ile kabisa akachukua bastola sijui akamuua kabisa kwenye ile video ile.
Yaani siku hiyo.
Okay, ndio hivyo. Kwa hiyo Nyagomani wewe ujiandae tu, alisema anatoka na Nay Black Beauty.
Naijua hii.
Surname yako ulipewa na Salma akasema wewe unaitwa Lucky Beauty. Sasa wewe hutaki Lucky Beauty, hutaki kuwa na luck every time.
Au sio? Black Valentine au sio?
Okay, bila kusahau hapa tupo kwenye changamoto za Januari Pro Max Plus. Kwa tunamaliza leo Pro Max Plus kwenye story zetu.
Tunaingia kwenye
Ila hapa tunataka tugundue watu ambao waliteseka na hii Januari kwa siku, yani kwa siku hii, kwa kipindi hichi.
kwa kweli Januari.
Ha?
Januari ilikuwa ngumu sana kwa kila mtu kiasi kwamba
Tunataka tujue. Kwa hiyo kuja niende kwa mshikaji hapa mimi. Mambo ni gani?
Mambo ni sawa.
Upo poa?
Niko tilitala taratibu ntente niko chima bendera chuma.
Oh my God. Na kwani umesimama hapa mambo? Kwani umesimama kwanza?
Nimesema nasubiri abiria.
nyingine sana.
Unamsubiri abiria.
Ehe.
Okay. Hebu niambie ndugu yangu. Kwa kipindi hiki Januari Pro, Januari Plus and Januari Pro Max Plus.
Mhm.
Ulipitia changamoto gani? Maana Januari hamnaga hela. Kwa changamoto labda barabarani huko ulikuwa unapitia changamoto gani na uliingiza shilingi ngapi mpaka siku, yani siku ya leo kabisa tunamaliza Januari Pro Max Plus, tumemaliza leo tarehe 31. Uliingiza kiasi cha shilingi ngapi na changamoto ambazo ulipitia ni zipi?
Aya, changamoto niliyopitia Januari ilikuwa changamoto mingi, kukosa maabiria. Unajua tena unaitwa mwezi dume. Januari mwezi wa majanga, si unajua? Ah, kwa hiyo mambo yalikuwa hayaendi vizuri.
Hivi ulikuwa ukimpata Wajelo kabisa unatembea naye?
Wajelo hata wa 200 nilikuwa
Aize kuna deki
200 mama unafikia wapi?
jelo.
200 kama natoka Kariakoo hapo anaingia ele nampeleka shilingi 200 tu.
200. Okay, labda kwa kipindi hiki cha Januari Pro mpaka hapa tuko kwenye Pro Plus, Pro Max Plus, eh?
Sawa.
Maana sisi yani Januari ambapo natutesa tukaamua hadi kuipatia vipengele jamani, bila kusahau ndugu zangu. Januari kuna Pro, kuna Januari Plus, Januari Pro Max and Januari Pro Max Plus. Kwa hapa ni siku ya mwisho ni Pro Max Plus. Uliingiza kiasi cha shilingi ngapi?
Leo tuseme
Yaani tutoke kwenye Pro mpaka Pro Max Plus, uliingiza kiasi cha shilingi ngapi kwenye huu wakati mgumu? Mpaka mimi kabisa navaa ndala ya hivi eh?
ni wakati mgumu huu, nimeingiza shilingi kama 200,000 hivi na shilingi 24,000
Jamani.
Na kawaida inakuwa ni kiasi gani ambacho umezoea kuingiza kwanza?
Elimu tuseme kwanza. Tuseme kikawaida kabisa, tuachane na mwezi dume huu. Kikawaida wewe unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku.
Yeah.
Kawaida yangu naga ni shilingi 25,000, 20,000
Okay, mwezi mzima sasa kakaangu, mwezi mzima.
mwezi mzima.
Hata milioni.
Ah, hapana, milioni hapana.
Kama kwa wakati mgumu hivi, yani umeingiza
Huo wakati mgumu mpaka nimeingiza hiyo hela ni kwa sababu nilipata baadhi za mishemishe.
Au sio?
Ingekuwa sina hata mishemishe basi ingekuwa
Okay.
hata hiyo 200,000 singefikisha, ningeshacha kwa 100,000 huko ni 20,000.
Okay, kwa hiyo ukisikia elimu bure hapo unaelewa nini?
Elimu nini?
Elimu bure.
Elimu bure. Ukiniambia elimu bure naelewa kwamba hiyo ni elimu bure tu.
Bure.
Unaelewa ni elimu bure tu.
Yaani elimu bure.
Okay, kumbe elimu bure ni elimu bure tu ndugu yangu. Ni hivyo yani. Kwa hiyo alipitia changamoto nyingi sana pale kakaangu.
Bye.
Ana jina ndefu sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe siliwezi. Alisema kuwa ni Edward sijui nini na nini na nini. Jamani, Kuelewa. Ila ndo hivyo. Alipitia mambo mengi sana. Anaingiza 200,000.
Aisee, kudadeki 200,000 milioni ya mapesa aisee, ili ujue kuwa mwezi wa kwanza.
200,000 jamani. Mtu ambaye anaingiza mamilioni mwezi dumu.
Aisee, sasa na vipi kwa sisi ambao tumezaliwa mwezi wa kwanza jamani?
Jamani. Eti labda kwa dada hapa, tumuulize kwanza dada hapa.
Kwa hiyo tuna mikosi.
Tumuulize dada, samahani dada. Mambo vipi? Mambo yanaenda.
Fresh.
Kuja kwa tuongee, maana nataka ninunue. Unauza nini? Tuone. Unaweka shilingi ngapi ngapi?
7,400.
7,400. Okay, nilitaka tuongee dada yangu kidogo. Kwenye huu mwezi wa Januari, labda ulipitia changamoto gani kwenye biashara yako?
Mimi nakwambia sasa hivi hali ni mbaya, huyu mwezi hauendi.
Maana waliniambia eti sijui nyinyi wafanya biashara waga mpati wateja mpaka umeamua kutembea hivi sio kawaida.
Yaani huyu mwezi huyu hatupati wateja kweli.
Pole sana dada. Kwa unajifunza kipi kwenye mwezi wa Januari? Usio unakula sana Christmas. Jamani, watu wana yaani mimi sipendagi hii hali jamani.
Aisee,
Watu wanakuwa hawataki kuulizwa hawataki.
hali ngumu ndugu yangu, kiasi kwamba watu hawataki hata kusimama. Hali ngumu tete.
Hali ngumu, wanatafuta hela. Wanatafuta hela, watu hawataki kuulizwa ulizwa, hapo busy. Mtu ameacha genge kuna ndani anatembea,
Kudadeki anaona pale wateja hawaji, ngoja wafuatie mtaani.
Hawapo. Ndio leo wanasema ukiona mambo yako hayaendi, nenda wewe.
Nenda wewe. Kudadeki wenyewe wameamua kwenda wenyewe sasa.
Hamna jinsi.
Hamna jinsi.
Hamna jinsi. Kwa hiyo sisi tunaenda hapa tukaangalia watu wengine, wateja wengine hapo.
Slow.
Tukaangalia na wale ambao waga wanauza mboga mboga tujue. Kwenye maana najua Januari hapa hamna hata mvua. Mvua hata moja. Mvua hata moja. Yaani mvua hata moja tukitimiza hata toni hatujaliona hapa. Shazoea kempu yetu matope hapa ni. Lakini sasa hivi hamna chochote.
Hebu imagine sawa, mvua ndio ingekuwepo tope, afu hali yenyewe ngumu tete. Kudadeki, yani sijui ingekuwaje yani.
Ni hatari ndugu yangu.
Yani hali tete afu tope iliwepo sasa. Mfano kama hao ambao tumepishana nao hapa sasa hivi wanahangaika hivyo, yani sokoni hamna wateja, wenyewe wameamua kupata wateja mtaani, afu tope ndio liwepo sasa. Changamoto.
Hamna jinsi. Hamna. Hebu kuja kwa twende nikaangalia wengine uko wanasemaje au wewe una cha kuambia watu ambao wanatazama kwa muda huu labda.
Ni kupambana tu. Aisee, hey, tunataka tuone comment chini hapo. Wewe Januari kwako imekuwaje yani?
Jamani, comment, ucomment. Mimi nilikwambia mimi silagi mawese Januari, lakini sasa hivi nimetumia mawese imeniletea allergy, mwili wangu unaota mambo ya ajabu. Unaona? Unaona kabisa mimi huku nina makovu yani. Unajua allergy. Nisilagi mawese lakini sasa hivi Januari inanifanya mpaka natumia mawese. Medisa Platinum Walker Style 73 Mama Get Target, aka chap chap tumalize, lakini sasa hivi nateseka.
Au sio? AKA Medisam kudadeki.
Medisa ni hatari. Kwa hiyo nataka ucomment hapo chini, uniambie wewe ulipitia changamoto gani wewe.
Yeah, kama ni bodaboda, kama ni mfanyabiashara, yani hivyo vyote vile, ni changamoto gani ambayo umepitia kwa Januari hii hapa mwanzo hadi tunaimaliza kama hivi yani?
Ya ndio maana tunataka tujue changamoto zenu.
Imekuwaje kwako yani?
Kwa sisi
Tuambie.
tunaelekea hapo sokoni kwa wafanyabiashara wengine.
Ya, tujue yani.
Maana ile hapo hususan kabisa kwa wafanyabiashara, maana si ndio ambao wanatafuta hela, ni wenzetu na kazi.
Ni wenzetu. Yeah, of course wanapambana na wenyewe kama sisi hapa tunavyopambana.
Unaona? Kwa nitakiwa twende tuwaulize. Eti mama, hivi naona tomate, kunamwambia mama, hii tomate ni nzuri sawa. Umeipambania sawa, sijakataa, ila kwa hii biashara ambayo naifanya mpaka tumemaliza Januari leo, ha? Wewe umepata faida ya shilingi ngapi labda kwenye biashara yako?
Of course, faida ya shilingi ngapi?
Unaona?
Eh? Au imekuwaje tena umeingia sokoni na vitu vingine vipya?
Kwa
Kwa hiyo unaweza kaniambia ina maana toka sijui mwanzo wa Januari mpaka sasa hivi vitu ni vile vile. Kwa hiyo kuna namna anaenda anarangua vitu, anavileta vitu vipya sokoni.
Hata mimi nishaona kitu kimoja. Ikifika wakati ya sikukuu, sijui mwaka mpya, Krismasi, sijui nini, ha? Mimi nishaona watu wao wanataka kuharibu hela makosa bana.
Huwa wanatumia pesa vibaya sana.
Wao wanaweka hela, wao wanaweka hela ya Januari.
Ya, kwa kweli.
Maana mimi Januari hii kuna mtu kabisa alikuwa ni nani? Follow kabisa, Follow Bugatti. Akanambia kuwa ashasahau mpaka rangi ya 10,000, sijui 10,000 na rangi ngapi. Anashindwa kujua kama kwenye 10,000 waga kuna nani, ndio kuna mnyama gani ule?
Nyekundu. Sijui mnyama, jamani, hadi nimesahau na mimi.
Na mimi mnyama si Unaona?
Hali tete jamani, kiasi kwamba tunasahau. Utatutajia pia wewe hivi 10,000 ina mnyama gani?
Wabaya. 10,000 unaona Na hata zero mimi nitakuwa nimesahau.
Sisi tumesahau jamani. Sijui na zero hivi na zero ngapi?
Kama 5, sijui 5.
Sijui 6 hivi, sijui sielewi.
Unaona? Umaskini mwingi. Kwa mta comment hapo chini mtu ambie. Wewe Medisam, wewe Kastari 73. 10,000 huwa ina mnyama fulani, 10,000 ina zero kadhaa.
Yeah. Na ina rangi fulani.
Unaona?
Eh?
Maana inawezekana mpaka follow Bugatti kabisa ananunua sijui.
Naye anasahau.
Alafu kuna issue ambayo nimestukia. I think watakuwa waliongeleaga kuhusiana na Nyegomani pamoja na Polo kuwa sijui Nyago ile pikipiki ambayo anayo kale bike kadogo kadogo hivi sijui amekakodi sijui nini.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo yule msemaji wa Polo yule akaamua kwenda kumwambia yule ambaye amemkodishia kuwa achana naye, chukua bodaboda yako tembea, mimi nitakulipa.
Au sio?
Unaona? Kwa hiyo inatokea hapo mazinzo mazinzo leo tena.
Hatari, mambo ya wasanii haya.
Jamani, kwa hiyo tumefika Kariakoo kama mnavyopaona ndo hapo Kariakoo.
Ya, na watu wapo, ijapokuwa hali ni ngumu, lakini watu wapo wanapambana.
Watu wapo na wengine wanaenda kututafuta kule.
Ya, mdogo mdogo. Of course. Watu wanapambana, wanauza vitu vingi tu hapa, kuna miwa, miogo, vitu ni vingi aise.
Wengine wanaenda kututafuta. Kuna mama kule wanauza nani? Wanaokanga sijui wanakanga viazi.
Ya, viazi nafikiri.
Wote wanatafuta hela ili kuwalisha watoto.
Hihi.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana.
Ya, mambo ni mengi sana.
Kwa sababu tumefuatia, unajua hii Januari afu tuna hela, kwa hiyo tunatakiwa tununue. Hapa tuna kabuku tano, kuja tuangalie kama kuna zero ngapi. Maana siku hizi tunasema mpaka zero ya hela.
Hiyo ina 0 3.
0 3 hapo kuna kifaru.
Yeah.
Hiki ni kifaru ni nini?
Kifaru. I think kifaru. Yeah.
Jamani, kwenye 5,000 mimi simjui mnyama anaitwaje kwenye comment tunakutaka. Haya, tunaenda kuchukua tembele. Au unasemaje? Kwa mimi nikila tembele nakosea jamani.
Hali ngumu, bado ngumu hali jamani.
Hatuna hela.
Ndo tunamalizia hivi Januari.
Tunakulaga nyama. Sisi tunakulaga chips kuku kila siku. Kwa omi sisi twende tu, hamna shida, tukanunue tu zote mbele.
Ehe, vitu kama hivyo.
Tuende mbele. Dagaa wa Mwanza.
Jamani, Mwanza tunakula Mwanza.
Sisi hatujawa na hela. Kwa hiyo sisi tunakula tu dagaa wa Mwanza. Unajua maisha ni magumu haya. Hii Januari tena Januari Pro Max Plus. Tumefika.
Asante.
Asante, asante. Njogu tumuone baba huko.
Shikamoo.
Kazi inaendaje?
Jambo. Ila dagaa wazuri.
Unajua alafu ni mtu wa pekee sana ambaye nimemuona ana dagaa hivi.
Salama, karibu. 1000 moja.
Wow.
Mtu wa pekee sana. Kwa hiyo 1000 moja.
Wazuri sio wale walokaka sijui wana rangi rangi.
Naomba kwanza unifungie wa 2,000. Dagaa 2,000.
Ya, jamani sisi tunakula dagaa.
Huku Januari.
Januari hapa dagaa.
Medisam. Januari tunakula dagaa wa Mwanza.
Dagaa hapa tunawala.
Jamani wametuongezea. Wametuongezea kabisa. Wametuongezea. Watoto unajua hawa dagaa, hebu tuseme kwanza ukweli. Watoto wa 96. Watoto wanaona sisi hao dagaa ndio waliwakuza. Mpaka kizazi cha GNG akina Walker 73. Hii hapa.
Wakina Woka walishazoea chips yao hapa wanawala kwa sababu hali tete Januari.
Ila ndio tukawasahau hao, wametukuza hawa. Wametukuza hawa dagaa wao ambao mna 2,000 hivi. Na ndio watakuwa wengi. Jamani, nimempa hela moja, amenipatia hela mbili. Januari. Sasa baba, tutaka tuongee kidogo.
Asante Fazam.
Unaendeleaje lakini?
Salama tu kama kawaida.
Okay, tulitaka tujue yani. Kwa Januari hii ulipitia changamoto gani? Maana Januari wanasemaga hamnaga hela. Alafu wateja yani kwani hapa nimekuja tu yani kwa sababu yani wateja hawaonekani.
Hali inakuwa ngumu.
Hela zinakuwepo tu.
Sema sisi ndo hatuna.
Hata Januari hela zinakuwepo kwa sababu kama ulinunua nguo zimeenda kwa mwenye nguo, kama ulinunua nyama zimeenda kwa mwenye nyama. Kwa hela zinakuwepo tu, wateja wanakuja kama kawaida.
Mimi nilitaka nitoe na ni sababu moja. Si ninatoa hela yangu nakuja hapa kwako kununua dagaa. Sasa hiyo hela wewe si unaiweka tu kwako. Inakujaje kwa watu wengine huku? Nataka nijue hivyo.
Sinaenda kurangua sehemu nyingine.
Unaona?
Nikienda kurangua ile naenda kule, hela ni mzunguko.
Hela ni mzungu. Ndio maana nimepata hiyo 5,000.
Ukikaa sehemu moja utapata hela.
Jamani. Asante sana kwa mazungumzo.
Kwa hiyo hela ni
Kwa hiyo hii ambayo tumebakiza hii inazunguka watu wengine.
Naenda kwa mwingine hivyo.
Kwa hiyo hapa inaenda kwa yule ambaye mranguzi kabisa hii.
Eh, ndio hivyo.
Aya, asante sana. Hamna jinsi ndugu yangu. Ona mpaka kuna mtu analalamikia eti sijui kwenye change inatoka 200.
Anadai 200 ibaki.
Lakini kwenye 200 huwa kuna chui, sijui simba. Ngoja sina 200.
200.
Ona kichele mama. Au hata 50.
Hivi 200. Afu ujue ni serious.
Hakuna mnyama, hakunaga mnyama, ni mtu.
Ni mtu.
Hela jamani. Hatuna hela. Umaskini mwingi.
I say umaskini hali tete.
Uko?
Hali tete kwa kweli.
Tuende zetu tukanunue tembele. Lakini zile tomate kama ni nzuri, zile zimeiva sana.
Ya ziko poa, sijui tuzianzie zenyewe au tuanze kwenye mboga mboga hizo.
Tuanze mboga mboga then tunamalizia afu tunaonyesha, unajua nyumbani tena ni kwa chini huko.
Ya tushuke.
Kama tulivyokuja mama, hamna jinsi.
Changamoto za wateja sasa, kila mtu anataka tuwe twende kwake. Kichekishia una kijibuku, sijui kijibuku 200, sijui kijishingapi.
Ili ninunue inatakiwa aujiwe. Changamoto ngumu mama yangu, hatuwezi tukala mikebu.
Hali ngumu, hali tete. Dagaa mama kabuchungu.
Hela mama, hatuna hela. Hatuna hela.
Ya tembele, kuna tembele tena nzuri naona ile pale.
Umaskini mwingi, mimi nasikia maisha hapa zitakuwa ni nzuri zaidi.
Hizi hapa. Habari, uko poa?
Mambo anasemaje? Wifi yako huyu hapa.
Natambulishwa tena hivi.
Hamna jinsi. Ili tuongee jamani. Nani tunatafuta hizi hapa shilingi ngapi?
Shingapi hivyo fungu?
Ah mama, umaskini mwingi.
3,500, lakini iko sawa, 3,500.
3,500.
Kuna wengine wanaweka 1,500. Hali tete. Au mmeamua kuweka hivyo kwa sababu hali ngumu eti?
Hali ngumu. Hapana, tuliambiwa tutakula mboga mboga ili na zile dagaa za Mwanza ukichemsha tu, mbona supu nzuri.
Supu nzuri afu kweli.
Ninashinda supu ya nyama kwa hapa. Maisha tu yanaenda, hamna jinsi, chukue tu za buku. Si nyingi za buku.
Yeah.
Pekee za buku.
Tunachukua zetu tembele hapa tunaenda kukangiza na mawe.
Jamani tuongeze. Nimekuja kutambulisha wifi yako.
Ndio hii hapa.
Jamani tumeongezwa.
Tumeongeza kwa mara nyingine. Yule mama wa mafuta ndio mchoyo.
Nakwambia hali tete, changamoto nyingi.
Like, tuambie dada. Mambo vipi?
Poa mzima.
Ni changamoto gani ambayo unapitia kwa nyinyi ambao mnauza mboga mboga?
Mboga mboga, eh?
Maana Januari Pro Max Plus, tunaenda kuimaliza lakini hamna hela. Mimi mwenyewe hivi 10,000 na rangi gani?
Nyekundu.
Kuna mnyama gani pale?
Una mnyama gani?
Sijui.
Atakuwaje
Sio sisi tu, kuna wengine ambao hawajui kabisa yani.
Na vipi 200 wala kuna chui au unadanganya?
Sidhani.
200.
Sidhani.
Auzani. 200 kwa wapi hapa?
Hauna hata 200.
Hata 200. Jamani, hii hapa ndo January Pro Max Plus, tunaendelea mama. Bye.
Mbona hujampa pesa ndugu yangu?
Tupo kwenye
Ndio hali tete, unataka kwenda na pesa.
nilikuwa nimesahau. Imagine hadi hata kuona 10,000 afu tu aje aniambie tu.
I say
Angenidai, lakini angenifuata.
hatari sana.
Bye.
Hatari.
Jamani. Mambo nime
Yaani sio sisi tu ambao hatujui kwenye 10,000 kuna mnyama gani. Ina maana kuna wengine pia hawajui, wamesahau.
imagine na yeye shida ni moja, hajagusa hela kwa muda mrefu.
Si
Sasa hapa tupate matokeo shilingi ngapi ngapi? Pale je?
1,000.
Mambo Januari, sisi tomate za 200 hizi masi.
Januari mama, Januari.
Januari ni mbaya, za 200.
Nije.
Njoo tu tuuze na utuambie kwa nini umetuwekea 200 tomate yenyewe.
Tomate zinapanda bei mama yangu.
500. Oh, njoo aseme mwenyewe tukusikie.
Zinapanda bei.
Utuambie hizi hapa kiuhalali kabisa, mimi nisiwadanganye. Maisha ya kambini hapa, kila mtu analinda hapa 200.
Ya
Sasa mama tuambie kwa nini?
200 kwa kweli. Imekuwa 500, yaani imetoka kwenye 200 imefika mpaka kwenye
Tuambie.
Yaani
500.
Au ni Januari?
ni Januari na tomate zimepanda bei.
Eti
Ndio hivi tunachukua tomate 5 500, tunaweka 4 500.
tuambie sasa.
Yaani tunafaidikia ka tomate yaka kamoja tu.
Hapo kidogo tumekuelewana.
Moja tu ya.
Vipi kwa hii Januari ushapata hata 10,000 mama?
Ndugu yangu, mama yangu, mtoto wangu, hata yani nilivyovitereka hapa
Haujashika hata 10,000? Kumbe hata rangi 10,000.
sijachukulia hata fungo moja.
Basi ngoja sisi tuwe mlango wa baraka.
Asante sana.
Mlango wa baraka.
Peleka tomati za 500 ni nyingi sana, tomati za 500 maana Januari hatuna hela na sisi. Januari imekuja vibaya mama, hatuna hela.
Kwanza hapo nichukue.
Hatuna hela Januari, Januari.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Shangaa tupo watano na kuna baki 500 Januari.
Januari.
Januari ni ngumu. Ah, jamani 500. Kumbe kwenye 500 waga kuna nani? Kuna mtu na
Kuna mtu sijui anaitwa nani yule. Ah, mnyama.
kuna kanyama sijui anaitwaje, labda tumuulize kameramani.
Sijui anaitwa nani huyo mnyama.
Anaitwaje? Mashabiki eh?
Jamani, tulikuwa tujamtambulisha kameramani wetu.
Comment hapo chini.
Tuna kameramani pia Homie Kani Kikofia, ndiye anayetufanya tuzidi kushine.
Omikani kikofia. Ukija kuangalia hapo pembeni, yani pembeni kuna Bella lakini haonekani kwa macho ya kawaida.
Yeah, of course.
Tunaenda kuchukua hata maandazi pale nini?
Ili hata kameramani naye afanyeje aweze ku kidogo.
Maandazi? Tuchukue nini ambacho kabisa kitatutosha kwa jelo hii. Kwa jelo kabisa maana umaskini mwingi sana.
Tupo watano
Tupo watano, kameramani, wale wengine wa mashabiki zetu wawili wa target hiyo.
ambao wamebaki. Tunachukua zetu barafu pale, kuna barafu.
Inshallah barafu vile pale. Kwa hiyo tusiteseke sana. Umaskini hapo 500.
Umaskini.
Kwa nini?
Sasa hivi hata kwenye maandazi hamna andazi ya 100 100 tena, ni 200 200 500.
Sema 100 100 si kwa sababu hawapati hela.
Pati hela.
Kwa natakiwa weke 100 kiasi kwamba hata yule wa nani wa 100 naye yale.
Hale naye.
Kwa
Ndio maana tumefika kwenye barafu, sijui zimo hivi au ndo.
naona hayupo lakini sio
Wa barafu ameenda jambo. Kwa barafu jamani.
wai mimi mfanya biashara ambaye anafanya biashara bana, mimi simpendaji.
Ah, ndugu yangu anaenda anatafuta wateja, wateja anatafuta.
Yule mtoto wa jana ambaye nilionaga na Sam amepita tena anataka kuni afu unakuta mtu anakuja ananiomba namba, mimi nampa namba. Tunaongea kwenye mada nyingine, tuachane kwanza na mada za nini za umaskini. Nampa namba, baada ya kumpa namba amepoteza na anakuja kuomba namba nyingine, siwezi nikampa.
Kapoteza.
Nichukuliaje? Hata kama mimi sina hela siku hizi.
Wewe ndo unauza barafu? Ulikuwa umeenda wapi jamani?
Hapa nimeona barafu za rangi hapa,
Nataka ngapi?
5.
barafu za rangi tufungie tatu kwenye mfuko.
Wow.
Wewe unakula rangi gani? Wewe mbona 50 50?
Ah, mimi sitaki hiyo.
50 hiyo.
Au ndo Januari? Ah, we baba wewe ukome.
Januari.
Januari. Pinky Friday, not Friday. Pinky Friday.
Jamani barafu, welcome to kula barafu.
Pinky Friday. Jamani, unajua maana ya Pinky Friday? Leo ni siku ya mahaba. Jamani, naomba niwekee nyingine hapo.
Usisahau jamani, leo siku ya mahaba.
Ngapi?
Weka nyingine tatu. Alafu tafuta nzuri wewe, subiri. Tafuta nzuri more than nzuri. Okay, chukua hela yako. Haya. Maana sisi hatuendi kwa mtu, sisi tunanunua afu tunaondoka tu kiurahisi.
Barafu mbona mmezipunguza hivi? Yaani ndo hali tete au vipi?
Mara kupungua. Kwani si ni mashine ya tengeneza?
Zimepungua.
Kwani mimi ndo natengeneza?
Hamna bana, kuna zingine huwa ni kubwa zimezidi, yani kimo, yani kinakuwa so kama hichi hapa, yani zinakuwa ni kubwa kubwa.
Karibu. Gadeti.
Jamani, tunaomba kwanza 200 tuangalie kama kuna wanyama wa aina gani.
Ha, kuna nyama aina gani?
Ah, kuna simba. Jamani, siku hizi hatupati hela. Hebu vipi siku hizi unapata hela? Unapata hela siku hizi? Au ni ndio vichele vichele.
Hela
Ushashika 10,000 wewe.
10,000 nitoe wapi?
Jamani, kila mtu aitoa wapi?
Aitoe wapi? 10,000 inatolewa wapi?
Eti wewe mkaka.
Naam.
Hivi unajua kama 10,000 na rangi gani?
10,000 nyekundu, sio nyekundu.
Yaani tunaishia kujua rangi.
Sasa kuna yule mnyama.
Mnyama sijui rangi yake mnyama.
Anaitwa mnyama gani?
Haujui mnyama anaitwaje?
Mnyama sijui, kwani mimi nafahamu.
Ona, wale wale ana lolote naye. Sisi wote hatuna hela.
Hatuna pesa jamani, hali tete. Tunaishia kula barafu.
Naomba uniwekee hapo. Hamna jinsi, tunakula barafu, tunailamba kama lollipop.
Tunarudi zetu jamani. I think mmechukua maoni ya kila mtu, mmeelewa changamoto ni nyingi Januari, hali ngumu.
Jamani, tukutane kwenye comment section hapo, ucomment kwa nini Walker Style 73 anaamua kula barafu
Yeah. Jiulize kwa nini
Januari. Kwa ndo hivyo kwenye stories zetu, nafikiri mtakuwa mmeenjoy sana ukiwa na Nay Black Beauty akishirikiana na Walker Style 73 Medisa.
Black Beauty.
Kasaco TV, we make it happen.